What's popping pande hizo ni time ya story kibao kupitia The Trend, kipindi bora cha burudani kutoka hapa nPoint TZ. Mimi naitwa Veejay, Monday to Friday ndio siku ambazo mimi na wewe tunasomana kwa ajili ya kupeana zile stories za town. Sasa siku ya jana nilikuletea story kuhusiana na Nandy, aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba dada yake wa kazi ambaye anaitwa Memo alimfanyia vitu vibaya, na akaandika caption pale kwamba sikutegemea kama unaweza kufanya vitu kama hivyo Memo, da, na emoji ya kulia. Caption ambayo ilitupa maswali mengi kweli kweli, na hata ukipita kwenye page mitandaoni utaona kabisa kwamba Nandy amefanywa kitu gani na mfanyakazi wake, au inawezekana mfanyakazi amemuumiza mtoto, au si unajua matukio yale wa dada zetu wa kazi wanakuwa na matukio mengi kinoma noma. So maswali yalikuwa mengi sana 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 kwa upande wa mashabiki, but siku ya leo mapema kabisa Nandy na bwana wake na mume wake mpenzi kabisa Billnass Nenga wakaja kutuweka wazi kwamba ile kiki ya jana ya kwamba nini kimetokea na Memo and so on, kumbe ilikuwa ni video ambayo S2kizzy ametengeneza goma na liko out right now. Hii ni Totorimi video ambayo tumesikia audio yake kwa muda mrefu sana, ni moja kati ya audio kali kweli kweli inayofanya vizuri hapa kibongobongo. Sasa turudi pale ambako tumeanzia, ambako Nandy ametuchezea mchezo mchafu. Yani mchezo mchafu kwa sababu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali like Nandy, huyo dada amekufanyia vitu gani? Lakini mwisho wa siku tunakuja kuona kumbe ni kiki tu ya nyimbo ambayo imetolewa na Totorimi is out now. Kwa hiyo kila mtu anaweza akaenda kuangalia, akaangalia dada yake wa kazi huyu Memo amefanya vitu gani. Lakini kwa my personal point of view naweza nikasema msichana ameua kinoma noma. Ukiwa unaangalia unaweza kusema kama ni professional video vixen, kumbe ndo kwanza mtoto wa watu alikuwa anamnywesha tu uji naye, na ndipo ambako S2kizzy na Nandy wakapata idea kwamba oe, huyo binti anaweza akafanya kitu. So kama ulikuwa unajiuliza kwamba nini kimemtokea Nandy na nilikwambia nitakupa update, basi kuhusiana na issue ya Memo ni kwamba Memo ameshirikishwa kwenye video ya Totorimi na sasa hivi video hiyo iko nje inafanya vizuri kweli kweli, one of my favorite videos so far. So go check it, halafu umpe maua yake Nandy, umpe maua yake Nenga, usisahau pia kumpa maua yake huyu binti sasa Memo ambaye ametufanya the whole town tunamuongelea yeye peke yake. Coming to story ya pili ambayo inazidi kubamba hapa kibongobongo ni kuhusiana na tuzo za muziki Tanzania, yani Tanzanian Music Awards TMA, ambazo tarehe 19 Oktoba ndo mwezi ambao zitakwenda kuwashwa pale Superdome Masaki, lakini kwa mwaliko wa pekee. Kwa hiyo kama wewe hauna mwaliko basi kaa pembeni kidogo. Sasa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Tanzania siku ya leo mapema kabisa walikuwa na press conference na kuongea na waandishi wa habari, lengo kufikia wewe ambaye unapenda burudani lakini pia unafuatilia hizo tuzo za muziki Tanzania. Na tumepewa list ya watakao perform, tumepewa list kubwa kabisa ya wale ambao watakuwa mahost, and tumepewa list vile vile kwamba ni kitu gani kitafanyika hapo. So tuangalie highlight ya leo, BASATA walikuwa wanaongea kitu gani, walikuwa wanatuambia nini sisi waandishi wa habari.
Mheshimiwa Naibu Waziri Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Kuratibu Tuzo za Muziki Tanzania, pamoja na wajumbe wa kamati, makamu mwenyekiti 7, wajumbe Natasha Mrisho, sponsors wetu mlioko hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Kama mlivyotambulishwa, jina langu Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Leo hii ni press conference ya nguvu kweli kweli, manake tunaye naibu waziri. Mara nyingi huwa haitokei, lakini ukiona leo naibu waziri yupo hapa, basi ujue kweli jambo limewiva na limewiva kweli kweli. Yangu machache tu, tunajua waandishi wa habari mmefika hapa, nataka ujumbe huu tupeleke kwa wananchi. Naibu waziri, safari hii ilianza mwaka jana ambapo waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro aliteua kamati Ya kitaifa ya kusimamia uratibu wa shughuli nzima ya tukio letu pendwa la wasanii wetu wa muziki TMA. Kwa kamati imekuwa ikifanya kazi yake vizuri, lakini kipekee sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumekuwa tukisimamia kwa karibu kwa maelekezo yenu viongozi wetu, lakini pia tukishukuru wewe mwenyewe umekuwa uko karibu sana kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda vizuri. Kwa hiyo tuko hapa, mambo mengi yatatokea. Moja, tatangaziwa tarehe sasa ya tuzo, lakini mbili, ambapo mgeni wetu rasmi atatuzindulia kutuonyesha rasmi hiyo tuzo yenyewe itakayotolewa siku hiyo inafananaje. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa, lakini la tatu, wale ambao ni sponsors sasa, main sponsors, na wale wengine pia watatangazwa leo, watatajwa. Lakini zaidi ya hayo, na wale wasanii watakao perform siku hiyo ya tuzo na wenyewe watatangazwa. Kwa hiyo hayo ndo tutegemee mambo makubwa yatakavyokuwa.
Tunaanza na hii hapa list ya watu ambao watafanya performance hiyo siku ya tuzo za muziki Tanzania. Pongezi sana kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa listi kali kweli kweli. Na hapa tunaangalia kwamba wameamua kutuchezesha ladha yote inayopatikana hapa Kibongo Bongo, kuanzia Bongo Flava, lakini pia ukija kwenye mziki wa nyumbani kabisa Kisingeli naona kimekaa pale. Wale wazee wa kina ama piano tunamuona Abigail Chams yuko pale, lakini pia tunaona hata muziki wa taarab ambao kwa namna moja au nyingine unakuwaga umeachwa nje kidogo hivi. Kwa hiyo Baraza la Sanaa la Taifa wamesema kwamba mtapata ladha zote usiku huo wa tarehe 19 mwezi huu wa 10 mwaka 2024. Endelea kusave the very good date. Lakini hiyo siku tutakuwa na official host wa kali kweli kweli ambao hata wewe ukiwaona basi macho yako Yatakuwa hayatoki kwenye screen yako. Nikwambie tu, nPoint ni sehemu ambayo unaweza ukapata updates za moja kwa moja nini kitakuwa kinaendelea katika usiku huu wa michezo. Kwa hiyo kama bado hauja subscribe, hakikisha umefanya hivyo, lakini pia usisahau kutufollow Instagram, Facebook, Twitter, kote kote ambako unatakiwa kutufollow, lakini pia acha like yako pale, usisahau comment pia, and then uendelee kutukumbusha tu kwamba mlisema mtatoa update, mlisema mtatoa update, and I will be right there na timu yangu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa hizi updates zote. Lakini kwenye list ya wale ambao watakwenda kuhost, tunaona ni list imenyoka kweli kweli. Host zaidi ya watatu watakuwepo pale, lakini tunamuona This is Alia, tunamuona pia Idris Sultan, one of my favorite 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 people, na wengine wengi ambao watakuwepo pale kwa ajili ya kuhost. So, kama ulikuwa unajiuliza kwamba hii issue nzima ni nani atakuwa the main host, sijui kina Ommy Dimpoz, sijui kina nani wazee wa kupendeza, basi kaa ukijua list ya watu ambao watahost imenyoka kinoma noma noma. Huku watu tuliokuwa pale tukapata kushuhudia hizo tuzo muonekano mwaka huu zitakuwaje. Last year tumeziona zilikuwa ni tuzo nzuri, lakini this year wameamua kwenda extra kidogo, wameweka tuzo za kiaina yake kama ambavyo zinaonekana hapo, lakini ni moja kati ya tuzo nzuri sana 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 sana. Na tukaona pale kwamba Naibu Waziri Wizara ya Sanaa Tanzania Mheshimiwa Hamis Mwinjuma akiwa anatangaza muonekano wa hizi tuzo ambazo zitatolewa usiku wa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Nikwambie tu bado unao nafasi ya kuendelea kumpigia kura mshindi wako ambaye unataka aondoke na tuzo usiku huo, na vipengele vipo vingi sana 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 sana. So make sure unapita na star wako, unaangalia Diamond Platnumz, sijui Alikiba, sijui kina Nandy wameshirikishwa wapi na wapi na wapi, and then unapiga kura ili isije ikawa kuna yale maneno maneno mengi kwamba mimi sikumtaka mtu fulani, mbona huyu kashinda, mbona huyu kaonewa, mbona huyu kafanya vipi. Kila mtu anayo chance kabla ya hiyo tarehe 19 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2024. Tunamaliza na the trend ya siku ya leo na story kutoka Plus One nchini Marekani, ambako DDG aliyekuwa mpenzi wake na Halle Bailey ambaye kwa pamoja wamebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume anaenda kwa jina la Halo, ambaye amemake headline kweli kweli mitandaoni, especially kuanzia last week ambako Halle kwa mara I mean DDG kwa mara ya kwanza alipost an Instagram story akiwajulisha rafiki na familia na supporters wao wote kwamba yeye pamoja na baby mama wake, na maanisha Halle Bailey, hawataweza kuendelea na mahusiano hayo ya kimapenzi kwa sababu wamekaa wawili chini, wamefikiria na wakafanya mazungumzo ya moyo kwa moyo na wakaamua tu kwamba waachane, yani waende separate ways, kwa kuwa wawili hao wataendelea kubakia tu kama baba na mama wa Halo. Kwa hiyo watazidi kusapotiana endapo tu pale mtoto atakapohusika, lakini swala zima la mapenzi na mahusiano na ndoa and everything about relationship tuweke pembeni kabisa kabisa kabisa. Sasa imeonekana kama DDG ni mtu ambaye hajakubaliana na hiyo breakup, so hii inatupa umbea ufununu fununu moja kwa moja kwamba inawezekana Halle Bailey ndo mtu ambaye alimwacha DDG in the first place, kwa sababu hata hiyo breakup imetangazwa na DDG, lakini Halle bado hajatangaza chochote kile, sio Instagram, sio Twitter, sio TikTok. In fact amekaa kimya kweli kweli, yani amekaa kimya kama hakuna breakup yoyote ile iliyotokea. Lakini DDG amezidi kuongea na kupitia ukurasa wa TikTok DDG ameshare na sisi ya post ambayo anaelezea kwamba yeye ame break up na Halle Bailey, lakini hajaachana naye ile moja kwa moja, na anasema kwamba atazidi kumpenda sana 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 sana. Kwa hiyo chochote kile ambacho kitatokea na ikiwezekana kama wanaweza kurudiana, basi DDG yuko tayari kurudiana na Halle Bailey. Na hii inatupa ka hint kamoja kwa moja kwamba inawezekana mshikaji alizingua kwa namna moja au nyingine, na sasa hivi anahitaji second chance. Kwa hiyo kama ulikuwa haufahamu, ni sasa hivi tunaongelea talk of the town ni breakup ya Halle Bailey pamoja na huyu queen wanamuita samaki mtu, yes, nguvu, anamuongelea Mermaid Halle Bailey wakiwa na mtoto wao mzuri kabisa Halo. Na kufika hapa mimi nakuwa nimemaliza the trend siku ya leo. Naendelea kushukuru sana wewe mtongo wa nguvu ambao umezidi kuwa our very own support kuanzia tunaanza haya mambo mpaka tunamaliza. Mimi naitwa Veejay, ulikuwa unaangalia The Trend. Kesho nayo ni siku, see you right here.